Lishe ni neno dogo sana ambapo lisipozingatiwa vizuri basi linaweza kuleta madhara ya kimwili, kiakili na hata kifo endapo mtoto hatopatiwa chakula bora kulingana na umri wake. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wa wilaya Geita wamekumbwa na kasumba ya kukimbilia kwa waganga wa tiba asili kutibu watoto waliokosa lishe ambao wanapata utapiamlo. Maswali lukuki: je, uelewa ni mdogo kiasi hicho mpaka wakimbilie kwa waganga? Je, maeneo hayo hayana huduma za afya za karibu? Mtoto wa Elizabeth Joseph alipozaliwa aliandikiwa sindano akiwa mdogo na kutakiwa kumweka ndani kwa mwezi mmoja bila kumtoa nje, lakini bado mtoto huyo alilemaa. Kuona hivyo, ikabidi wampeleke kwa mganga kutibiwa huko ndani ya miezi miwili, huku afya yake ikiwa inazorota, kwani hata huko kwa mganga mtoto alikuwa hapati lishe bora kabisa.
Nikampeleka kwa waganga. Baada ya hapo ametibiwa ndani ya miezi 2. Baada ya hapo ikashindikana. Iliposhindikana tukampeleka tena hospitali. Tumempeleka hospitali akaanza tena kutibiwa. Ametibiwa ndani ya miezi 3. Ikashindikana, mtoto tu hali ikawa hivyo hivyo.
Mtoto akawa hakai, analia tu, na hali yake ilisababisha Eliza kukimbiwa na mumewe na kumwachia mzigo wa kulea mtoto peke yake. Kumbe tiba ilikuwa ni lishe bora pekee.
Mimi kuwafuatilia, kaenda mpaka kufika kwa mganga. Basi kipindi hicho wakakaako, baadaye tena ikabidi wafanyeje, wafarakane sasa wao huko huko. Ikabidi kwamba akatumwa aje nyumbani mama na mtoto wake, kwamba nenda nyumbani kwenu, mimi huyu mtoto simtaki. Akawa amekuja sasa, nikamtumia habari ya kwamba afanyeje, aje hapa nyumbani nije nimuulize. Akawa mkimbizaji wa voda voda, napita hapa barabarani anaenda, naona. Baada ya siku ikabidi kwamba afanyeje huyu mtoto, nikaanza kumshughulikia mimi tu bila hata msaada yote ule.
Wahudumu wa lishe vijijini wanakiri kuwa suala la kwenda kwa waganga ni jambo la kawaida sana.
Mtoto anapokuwa ameugua, amefikia hatua ile ya kunyong'onyea sana. Sasa wanashindwa kuamini ile huduma ya hospitali, wanaamini huduma ya mganga.
Unakuta mtoto anaumwa, mama unamwambia umeshampeleka kwenye vipimo? Kimya. Umeshampeleka kwenye vipimo, jaribu kumpeleka kwenye vipimo, usije ukaendekeza tu hizi mila potofu. Kidogo wamekuwa wakituelewa, wanaenda.
Tupate ufumbuzi kwamba watoto wa kuanzia miaka 0 mpaka 5 ni kweli wanatibiwa bure, lakini bado hatujapata majibu ya kutosha. Niseme tu kwamba kama hilo litapatiwa ufumbuzi, population ya watoto kupelekwa waganga wa kienyeji katika eneo langu nalohudumia kwa kweli imeshakuwa ni chache sana.
Viongozi ngazi ya kata wanaona kuna haja ya huduma za afya kuboreshwa, hasa kuwa na zahanati katika vijiji za kutosha na vituo vya afya. Walau karibu wa vituo vya afya hautawashawishi wananchi kuanza kufikiria waganga. Lugano Msokwa ni
Huduma zenyewe kwenye zahanati zetu ni hafifu kulingana na wataalamu waliopo, na mtu wa hali ya chini anapoangalia mtoto amebanwa homa kali, akifika pale huduma zinakuwa chache. Hususani zahanati zetu zinafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 8 tayari vituo vinafungwa. Na katika kama kata kama hii inapokea watu kutoka sehemu za visiwani, wanakuja mara kwa mara. Sana pokuta kama kituo hakina wataalamu waganga, tayari anajifikiria masuala mengi yanayomjaji na kukimbia kwenye waganga wa kienyeji. Hatimaye ndio watoto wanakuwa shida sana kutokea vifo na mambo mengineyo.
Lugano Msokwa ni mkuu wa idara ya watoto hospitali teule ya mkoa wa Geita. Anabainisha kuwa matibabu ya utapiamlo yameanza rasmi mwezi wa 4 mwaka 2019, kwani hapo awali hawakuwa na vitendea kazi. Kwa utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2015-16, mkoa wa Geita ni wa sita nchini kwa kuwa na kiwango kikubwa Cha udumavu wa watoto chini ya miaka 5. Watoto 41 kati ya 100 wenye umri wa chini ya miaka 5 ni wadumavu, juu ya wastani wa kitaifa wa watoto 34 kati ya 100. Hata hivyo, utafiti huu unabainisha kuwa kitaifa udumavu umezidi kupungua mwaka hadi mwaka kutoka watoto 42 kati ya 100 mwaka 2010 hadi watoto 34 kati ya 100 mwaka 2015-16. Mbali na udumavu, yaani watoto wenye urefu usioendana na umri wao kutokana na kukosa lishe. Geita pia ina kiwango kikubwa cha ukondefu cha asilimia 16, sawa na watoto 16 kati ya 100 wenye umri wa chini ya miaka 5, juu kidogo ya wastani wa kitaifa wa watoto 14 kati ya 100. Ukiangalia mikoa inayoongoza kwa udumavu ni Rukwa, Njombe na Ruvuma, huku mkoa wenye kiwango kidogo zaidi cha udumavu ni Dar es Salaam.
Na kwa hali wanaotufikia watoto wengi wanakuwa katika hali mbaya, kwa sababu mpaka mtoto atufikie katika hospitali ya Geita ina maana alikotoka kijijini kule amekaa muda mrefu, au kugundulika imechukua muda na amepitia katika tiba mbalimbali, na wengi wanapitia kwenye tiba za jadi. Kwa hiyo mpaka atufikie anakuwa yuko katika hali mbaya. Kwa hiyo wengi tunaowapokea ni wale ambao katika hali mbaya sana. Kwa hiyo kwa mafanikio tuliyaona kwa mwezi wa 4, katika watoto 10 tulipoteza 4. Lakini tunamshukuru Mungu kwa mwezi wa 5 wote wako hai.
Anasema imani za kishirikina ndo zimeshika hatamu, kwani wengi wanajua wamerogwa.
Kwanza kwa mkoa wa Geita bado elimu ni ndogo kwa juu ya ugonjwa huu, kwa sababu wengi wanaamini imani za kishirikina. Wengi wanafikiri wamerogwa. Kwa hiyo hawatafuti tiba mapema. Zile wanapoziona dalili kwa haraka hawafuati tiba ambayo inastahili. Wengi wanafuata tiba mbadala kwa sababu wanajua wamerogwa.
Imani nyingine iliyojengeka kwa baadhi ya jamii ni kuwa kumpa mtoto vitu vitamu ni kama anasa, lakini pia unamfanya awe mroho.
Sisi kwenye mikutano ya halmashauri za vijiji tunakaa na kamati za halmashauri za vijiji, tunakaa na wahusika wahudumu wa afya, mashirika yanayohudumia kwa mfano ya afya, tunaongea nao pale, tunaelimisha, tunawaelimisha wananchi kwamba hebu jaribuni kuacha kwenda kwenye masuala mengine yanayohatarisha watoto.
Bujukano John ni mganga wa tiba asili. Anasema baadhi ya waganga sio wa kweli hata pale wanapoona tatizo halihusiani na mambo ya kiganga.
Tunatibu mgonjwa ambao ameshindikana hospitali. Sasa mimi kama mimi muelewa hapo, nilishapata uelewa, siwezi kupokea mgonjwa ambao hajapitia hospitali. Mpaka niulize kwanza, umepitia hospitali? Kama akisema bado, basi nimruhusu kwanza akapate vipimo, nijua na tatizo gani. Nikiwa nimeenda naye mimi na nitamueleza dokta, huyu ni mgonjwa wangu nimeleta, huyu ni mganga wa tiba, sasa apimwe nione ana tatizo gani. Kama ni tatizo basi itakubalika kumtibu mimi, basi nitarudi naye nimtibu. Lakini kama itaonekana ni tatizo la hospitali, basi ataendelea kutibiwa hospitali. Kwa hiyo waganga ambao hawajaipata hizi elimu, inakuwa ni shida kuona kwamba yeye kumwachia mgonjwa naye anajiweza, ndio itakuwa ni tatizo hilo.
Anaongeza kuwa elimu zaidi hasa kwa wananchi wa pembezoni ni jambo linalohitajika ili kunusuru maisha ya watoto.
Jamii nyingi ambayo inaishi huko vijijini haijui chakula cha mtoto ni kipi. Sasa mtoto ameamka asubuhi anapewa ugali tu uliolala ndani, hapewi uji, hapewi chai. Kwa hiyo anachezea viporo. Sasa nalo ni tatizo. Kwa kumbe jamii ambayo iko vijijini kule nyingine haijapewa elimu. Lakini ndio maana ya magonjwa ukiyafanyia utafiti huu unayakuta yako vijijini. Na tatizo ndilo kubwa.
Watoto wanakufa kwa sababu milo yao haina virutubisho vya msingi vinavyohitajika kujenga mfumo imara wa kinga za mwili na kuwaweka kuwa wenye afya. Lishe bora hasa kwa mtoto kuanzia miezi 6 ni kama maharagwe, dengu, nyama, kuku, samaki na kiini yai husaidia kujenga mwili wa mtoto. Kuna wali, viazi, ugali, mahindi, mtama ambao humpa mtoto wako nguvu, bila kusahau matunda na mboga mboga kama vile mboga za majani, karoti, machungwa, maembe na mapapai ambayo yatamkinga mtoto wako dhidi ya maradhi.
Pindi mtoto mwenye utapiamlo anapougua kuharisha, malaria au homa ya mapafu, anakuwa na uwezekano mkubwa wa kufariki. Muhimu hapa ni kuzingatia ushauri wa wataalamu.